Baadhi ya viongozi pamoja na mawaziri wa kaunti ya Mombasa wamesikitishwa na hatua ya maafisa wa polisi kuendelea kumshikilia waziri wa ardhi wa kaunti hii Mohamed Hussein licha ya wao kuwa na amri kutoka kwa mahakama ya juu ya kutomshika waziri huyo inayoendelea kutumika hadi tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Mwakilishi wadi wa Mjambere ambaye pia ni wakili Amria Boy alisema wamejitokeza wao kama viongozi wa kaunti pamoja na wananchi wa Mombasa kuonyesha imani yao kwa Waziri Hussein kuwa hana hatia yoyote ya kesi inayomkabili.
Tumesikitishwa sana that today we were expecting that the waziri would be brought before court na the law ikwe followed, but we are amazed that he has not been able to be charged because the director of public prosecution has actually desisted from charging him because there is a court order, high court order, that is restraining from the same, and the high court order is being mentioned on the 2nd of October. So that's why it was even wrong for him to be arrested in the first place. We are together with the Waziri Amadoo because of Article 50 of the Constitution that he is presumed innocent until proved guilty.
Naye mshauri wa kisiasa wa gavana Abdulswamad Sharif Nassir Mohamed Salim Tenge aliwaonyeshea kidole cha lawama maafisa wa DCI akiwarai kutotumika kisiasa, na ikiwa wana ushahidi wa kutosha basi wampeleke Waziri Hussein mahakamani na sio kumhangaisha huku na kule tangu jana walipomkamata.
Tumeletwa hapa kuja kusikiza haki na sheria ifuatwe katika mkondo wake. Kenya kuna haki na kuna koti. Ukishikwa upelekwe kotini. Aidha wangeomba muda, aidha wangemshtaki na kosa lililofanya. Lakini hii ni wahini ya kumchukua Amadoo kumzungusha hii Mombasa kama chokora. Nataka kumwambia DCI boss ambaye ni ndugu yetu Mohamed Amin, watu wako wanafanya makosa ndani ya Mombasa. Hii serikali itapelekwa na wanasiasa. Wewe umewekwa pale kuangalia zile nyanja muhimu ambazo za kuangalia za kuweza kushika watu na makosa, wale ambao wamefanya mambo mabaya na wale ambao watafanya mambo mabaya, kuchunguza na kuweza kupata haki. Enough is enough. Venye mnasema Amadoo aachiliwe saa hii, aidha letwe kotini ashtakiwe, tujue kosa lake ni nini. Ndio maana tuko hapa kwa sababu sote tumekuja kufuata waziri wa Lands. Tunajua yeye ni mtoto mzuri, hajafanya makosa na hana hatia. Kwa hivyo tuko hapa sisi kama ofisi ya gavana na wananchi wa Mombasa, tunataka kuwaambia DCI kama Amadoo kuna makosa saa 8 mumpeleke koti yote Mombasa ili aweze kuhukumiwa, na kama hana mumwachilie. Baada hapo sisi pia tutakubali kama watu wa Mombasa.
Itakumbuka hapo jana mkuu wa wafanyakazi wa kaunti ya Mombasa Dr. Noah Akala alithibitisha kushikwa kwa waziri huyo alipokuwa anapata chakula cha mchana kwenye mgahawa mmoja mjini na baadaye kupelekwa kwenye makao makuu ya polisi ya kaunti ya Mombasa kuandikisha taarifa zaidi na maafisa wa DCI.
Just been made aware of the unfortunate abduction, which we subsequently discovered was an arrest of our County Executive Committee member for Lands, Urban Planning and Housing, Mohamed Hussein Mohamed. He was abducted from a city restaurant here in Mombasa while having lunch with a work colleague. 7 heavily built individuals appeared at the facility and approached him, and we have this on CCTV, and they picked him up and they disappeared with him. Later on, after making several calls to various authorities and checking in various police stations, we established that he was in the hands of the Directorate of Criminal Investigations. This is another in a series of unfortunate persecutory events over the past 2 weeks leveled against His Excellency the Governor of Mombasa and his supporters for no crime other than leading the people of Mombasa in the manner that befits them.
Bado haijabainika chanzo haswa cha kukamatwa kwake, ambapo alitarajiwa leo kufikishwa katika mahakama ya Shanzu kusomewa mashtaka yanayomkabili, ila hilo halikufanyika. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka mahakama ya Shanzu, mie ni Mohamed Atiba Abdallah.